This is Binti Kigoma TV. Don't forget share, if you want more of this content.
to like, subscribe
Yes, another beautiful day tunakutana kupitia Binti Kigoma TV. Hii ni chimbo moja tu ambayo tunakupa zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Ibada tunafahamu kwamba mambo mengi yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii and this time jambo kubwa ni kuhusiana na Timeless. Ibana, kwa mtu ambaye afahamu kuhusiana na Timeless, hii ni albamu ya Mnyamwenga OBO, namzungumzia Davido Ozewe kutokea kule nchini Nigeria. Mnyama ambaye alikaa kimya kidogo hivi, lakini tunafahamu mambo ambayo yaweza kumtokea, kufiwa na mtoto wake ni kitu ambacho kilipelekea Mnyamwenga kukaa kimya kabisa kupitia industry ya music. And this time jamaa amekuja kupitia headline na albamu yake ambayo inafanya makubwa sana kupitia maeneo mbalimbali, nazungumzia Timeless. E bana, this time kama unafuatilia mtandao wa Twitter design, kama kuna moja kati ya taarifa ambayo inazagaa kuhusiana na album ya kwake Davido kuweza kufanya makubwa na kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na msanii kutokea Afrika. Yaani namaanisha msanii kutokea Afrika hajawahi kuvunja, lakini Davido peke yake ameweza kuifikia hii rekodi ya kuweza kufikisha watazamaji milioni 12. Inaaminika kwamba mtandao wa Twitter ni mtandao mgumu sana kuweza kupata ama viewers, lakini kupitia albamu ya kwake Davido anajiwekea rekodi ya peke yake na kufanya Timeless kuwa ni moja kati ya albamu ambayo imetoka kwa mwaka 2023 katika hii miezi hapa hivi karibuni na kuweza kupokelewa vizuri kabisa. Lakini tunafahamu kwamba kwa Tanzania msanii Diamondplatnumz aliweza kuipa shavu Timeless kupitia ukurasa wake wa Instagram, yo man, akaweza kumsupport na kusaluti kitu ambacho kimeweza kufanya na Davido kupitia albamu yake ya Timeless. Ba tunafahamu Davido alikaa kimya, lakini system jamaa amekuja kukaa katika ile mapu yake. Wasanii wa Nigeria bana ni moja kati ya wasanii ambao kuna muda anapotea, lakini kuna muda akija, mambo ambayo anafanya ni vitu vikubwa sana, na hii hapa inakuja kwa Davido. Tunafahamu Wizkid Made in Lagos, moja kati ya album kali ambayo iliweza kufanya vizuri kabisa, lakini bila kumsahau Africa Giant, namzungumzia Burna Boy, ni moja kati ya wasanii ambao akiachia vitu vinakwenda. Hau kwa wasanii wetu wa Tanzania, namzungumzia Diamond, Alikiba, lakini pia Harmonize. Ni kivipi wanaweza kujiorganize kutoa zile mikwaju ambazo zitakuja kufanya vizuri kama wasanii wa Nigeria wanaweza kufanya? Ni wapi tunafeli? Drop your comment kupitia Binti Kigoma TV Zen, tutakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Ni sehemu gani tunafeli? Mbona tunafanya vikubwa sana lakini tunashindwa kufikia zile rekodi ambazo wanaziweka wenzetu? That's why this time ukizungumzia Made in Lagos, kila mtu anafahamu maunyama ambayo yaweza kufanyika kutoka kwa Wizkid, lakini pia tukija Africa Giant kwa Burna Boy, wengi tunafahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika. Lakini tukija kwa Timeless, namzungumzia Davido, ni habari ya mjini for this time. Lakini vipi kuhusiana kwa wasanii wetu, tunafeli wapi? Drop your comment then nakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa kupitia Instagram, andika _BizmanTZ inakuwa imekaa safi kabisa.